Na sasa tunaungana hapa na IBRAHIM RAHBY, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, kuzungumza naye kuhusiana na taarifa hizi. Ibrahim, nadhani tuanze na suala la China na Taiwan. Kimsingi imekuwa ni moja kati ya mambo mapya yaliyoibuka baada ya ziara ya Rais Donald Trump Beijing, na inaonyesha kwamba Trump ni kama anataka kuwakataa Taiwan, na hii imeleta maneno mengi, watu wamekuwa wakizungumza, lakini kwanza alichokisema Rais Trump kwenye ziara na China kina tafsiri gani kuhusu China kuendelea kuitawala Taiwan ama Taiwan kuendelea kujitawala yenyewe?
Kwa lugha nyepesi unaweza kusema kuwa ziara ya Donald Trump ndani ya China imekwenda wakati sio sahihi.
Ndio.
Kwa sababu China ana mahitaji mengi na Marekani, wana migogoro mingi na Marekani ya kibiashara, wana migogoro ya vikwazo, wana kila kitu. Lakini mara hii Donald Trump huenda alichukua nafasi ya kwenda China kwa sababu tu kwanza alikuwa na swala la Irani ambalo linamsumbua akili. Sasa japo kuwa ziara ilikuwa ni kabla ya vita, unajua ziara imeandaliwa muda kabla ya vita.
Ndio.
Lakini mara hii alikwenda wakati mbaya sana, kwa sababu inavyoonyesha kuwa baada ya kufika Marekani, baada ya kufika Uchina, Donald Trump alivyompa China swala la Irani, China akampa la Taiwan. Na utaona kuwa meeting yao ya kwanza kabisa walivyokutana, kwa sababu Trump hakupokelewa na Xi, alipokelewa na maafisa wengine. Lakini walivyokutana tu kwa mara ya kwanza, Xi akazungumza na vyombo vya habari vikaandika vingi kuwa amemuonya kuhusu Taiwan. Yani swala la kwanza alimwambia tu kuwa uhusiano wetu ili uwe uhusiano kati ya Marekani na Uchina, Kwanza swala la Taiwan liwe kitu cha mbele.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio itaonyesha kuwa tunaendelea hatuendelei.
Ndio.
Lakini kwanza tukubaliane kuhusu Taiwan. Sasa naposema ameenda katika timing ambayo haikuwa sahihi, ndio hii timing, wakati aliyokwenda wakati sio sahihi. Ndio maana kaenda katoka kwenye hiyo karudi, unasikia jana anaitisha Irani kwa tutanani hivi, kwa sababu hajapata kile ambacho Xi amempa.
Kwa hiyo wamekubaliana nini sasa kuhusu Taiwan?
Hakuna ambacho wamekubaliana moja kwa moja, isipokuwa Trump baada ya kutoka pale alizungumza vitu viwili na ambavyo ndio sababu ya jibu hili. Umesoma hapo hilo jibu la rais wa Taiwan.
Yeah.
Ni jibu kutokana na kauli za Donald Trump. Trump amesema hivi kuwa anasubiri majadiliano yake na Xi kuhusu kupeleka silaha Taiwan. Kitu ambacho mwezi Januari bunge la Marekani lilishaidhinisha zaidi ya 14 billion za silaha ambazo zinatakiwa ziende Taiwan. Anasema mjadala wowote wa kuhusu silaha ambazo Marekani itapeleka Taiwan atajadiliana na rais wa China. Sawa. Hiki kinakwenda kinyume na utaratibu wa Marekani wa karibuni, kwa sababu ukienda kwenye sheria Trump yuko sahihi. Marekani aliingia makubaliano na China mwaka 82 wakati wa Ronald Reagan kuwa kuiuzia silaha za aina yoyote Taiwan ni lazima wajadiliane na China, kwa sababu Marekani anakubaliana na sera ya China moja ambayo inaiunganisha Taiwan na maeneo mengine kama Hong Kong ilivyotoka kwa Uingereza mwaka 96 na yenyewe ikaunganishwa Macau na sehemu zingine. Anakubaliana na China moja. Sasa mkataba wao ulikuwa ni lazima tuzungumze ili tukwambie silaha gani umpe ambayo haziwezi kutudhuru. Hapa katikati Marekani aliondoa huo utaratibu na Marekani akawa anapeleka tu silaha kwa washirika wake ambao wanaona ni sahihi. Sasa Donald Trump anaposema kuwa ni lazima nishauriane tena na Xi tutoe silaha gani, ndio mgogoro umekuja. Halafu hapo hapo Trump akawaonya nini wa Taiwan, akawaambia kuwa hampaswi kutangaza uhuru wenu, hampaswi kujitangaza kama nchi huru. Ofisi ya rais ikajibu hapo ikasema sisi ni nchi huru. Na hapo hapo Taiwan ikasema kuwa inaandaa kuwasilisha mashtaka, kuishtaki Marekani kwenye mahakama za kibiashara za mauziano ya silaha, kwa sababu Marekani wamesha saini makubaliano na tayari bunge limeshaidhinisha. Kwa nini Donald Trump ageuke? Sasa unarudi kwenye kile ambacho wewe umekianza hapa kuwa Trump anataka kumkataa Taiwan. Taiwan atakuwa wa kwanza. Kwani Ukraine ilipelekwa wapi? Ukraine si imesalimishwa kwa Urusi na Donald Trump? Chukua hii hapa, iweke hapa. Nje kabisa ya sera za Marekani zilivyo. Lakini hili halikushangazi sana kuwa ujio wa awamu ya pili ya Trump umekuja na mabadiliko makubwa sana. Washirika wa Marekani waliopo mashariki ya mbali, mfano Japan, Korea. Unaona Korea alizibiwa kila kote na Japani wakapeleka mikataba ya mabilioni ya dola, ndio Trump akaanza kufunguza, kuanza kurekebisha masuala ya kibiashara. Sasa hawa ni washirika wa kimkakati wa Marekani ambao huwa hawaumizwi na mabadiliko ya sera za nje, lakini amewaminya. Ulaya ambao ndio washirika wake aliwaminya, kaongeza ushuru kila sehemu.
Kwa hiyo kumgusa Taiwan ni mwendelezo wa Trump wa kuwasukuma ile washirika, yani kuwa ni katika ile nchi ambazo ziko kwenye mgongo wa Marekani sasa kuamini kuwa je, tuendelee kubaki kwenye huu mgongo, tutakuwa na usalama kiasi gani ikiwa Donald Trump anawageuka hadi washirika wake kwa sababu ya kupata makubali, ya kupata yani kile anachokitaka upande wa pili.
Kwa hiyo katika hili unadhani Trump anamaanisha alichokisema, kwa sababu vyombo vya habari vimemnukuu akionya Taiwan kujitangazia uhuru na kujitawala yenyewe?
Ndio maana nimesema mwanzo kuwa timing ni mbovu, muda alioenda sio sahihi. Kuna vitu ambavyo Marekani hawezi kuvitatua hivi sasa, ni lazima arudi China. Hasa ili swala la mlango wa Hormuz. Ushawishi mkubwa ambao unaweza ukabadili upepo kwa Irani ni China, sio wengine. Yani kuna kitu kimoja ambacho watu huwa napenda kukisema kuwa unaona lile lango lilivyofungwa pale kuna nchi, naweza nikasema kama kuna nchi tatu ambazo zinahusika na ule, unaweza kusema moja kwa moja ni Irani, Oman, pembeni kuna UAE. Tuitoe Irani. Kama UAE au Omani katika hizi nchi mbili zingesema kuwa meli yoyote haipiti, pia tungekuwa na mgogoro. Isingepita. Kwa sababu meli hazipiti, si kwamba zinashindwa kusema kuwa tutapita hivi. Hofu ni kuwa tutashambuliwa. Vita vya kisasa ni drone tu. Mimi nimelizungumza ile nikamwambia kuwa wakati tuna tishio kubwa la kwenye utekaji wa meli kwenye pwani ya Somalia, kwani ilikuwa watu wangapi walikuwa wanateka kina nani? Si watu wanachukua boti tu, watu wanne wanakwenda wanachukua meli wanairudisha ngambo ya pili. Wala hakuna kusema kuwa tunatumia jeshi kubwa kufanya hivyo. Lakini wakati wa Houthi juzi kwenye vita ya mwaka jana walivyofunga Bab el-Mandeb ile Yemen, dunia iliungana, zaidi ya nchi 48 ziliungana kuwashambulia. Ulifunguliwa? Haikuwezekana kufunguka. Kwa sababu wao sio kwamba muda wote wako pale, wenyewe wamekaa kabisa pembeni wametulia, lakini wanajua kila meli itayopita wataiona kwa sababu ni eneo dogo. Kwa hiyo ile meli ikipita itashambuliwa. Kwa hiyo makampuni ya meli yanachofanya, tunatoa meli zetu kwa hofu. Au kampuni inaweza ikasema kuwa okay, mimi na riski. Kampuni za bima zinatoa bima. Zinasema hatuweki bima yetu, naenda kwa riski yako. Kwa hiyo hakuna ambaye atataka kwenye hiyo riski. Sasa swala la pale mfano la Hormuz ni gumu kwa sababu wale Irani wana vikosi bora sana vya majini kama zile ambazo Trump anasema ile Mosquito fleet, zile ndogo, zile speedboat ndogo ziko nyingi sana, wana drone nyingi sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atasema mimi niingize meli yangu kwa sababu nakuwa kwenye riski kubwa ambayo wakati wote inaweza ikashambuliwa. Hapa ni meza tu. Nani anaileta meza? China. Kwa sababu uchumi wa Irani una hang, umeshikiliwa na China.
Lakini China pia inaelezwa kwamba nadhani asilimia 80 ya mafuta anapitisha pale, sio?
anachukulia pale,
Sasa katika mazingira kama hayo, uone naye pia ana pressure ya kuhakikisha kwamba mlango huo unafunguka na biashara zinaendelea kufanyika.
Sio tu mafuta. China anaumia sana na hii vita, lakini jinsi anavyoumia ni tofauti na Trump anavyoumia. Serikali ya China haiko kwenye pressure ya raia. Yani kama vile inavyopelekwa. Mfano utakupa mauzo ya mwezi Februari ya China kwenda katika hizi nchi za nchi tuchukue zile GCC yalikuwa ni dola bilioni 13.7 katika mwezi Februari. Mwezi uliopita mauzo ya China kwenda pale yameshuka mpaka 5.7 bilioni. Kwa hiyo kapoteza zaidi ya bilioni 7 China za usafirishaji. Lakini miradi ya China iliyowekezwa tuseme katika eneo la Middle East, miradi yake inafika dola bilioni 340. Yani ni sawasawa na pato zima la Irani la mwaka iko pale. Na huu uwekezaji pia uko kwenye hatari. Kwa hiyo China anaumia pia na yeye na huu mzozo, lakini na yeye anafaidika kwa sababu gani? Anayeumia zaidi ni Marekani. Halafu na yeye ana mahitaji kutoka kwa Marekani anayataka, anaamini kuwa naweza hapa hapa nikapitia. Kwa hiyo ni kitu kimoja, Kufa kufaana.
kufa kufaana.
Iko hivi, wewe unauza nyumba wakati wa shida na unauza nyumba wakati ambao huna shida. Wakati gani ambao ni mzuri zaidi kwako? Ni wakati huna shida, kwa sababu nitauza kwa bei ambayo naitaka. Lakini nikiuza wakati na shida,
lakini hapo ni kama wote wana shida sasa.
Ndio maana nimekuambia kuwa China hana pressure ya ndani.
Sasa pressure ya ndani inatokana na namna ambavyo taifa la China linaendeshwa tofauti na Marekani.
Hiyo sasa ndio tofauti.
Kuna uhuru, tofauti na China ndio.
kuna watu Yes, hilo sasa ndio tofauti ilipokuwa. China anaumia. Yaani China mauzo ya nje yameporomoka eneo hili na uwekezaji wake uko kwenye hatari kwa sababu ni 3 yani bilioni 340 ambayo ameiwekeza pale mashariki ambayo imekwama. Kwa hiyo vitu haviendelei. Lakini Marekani sasa hii Trump anapata pressure kubwa kuwa ndani anakutana na shinikizo, halafu kokote anakutana Washirika wake wanampa shinikizo, Israel anampa shinikizo na sehemu nyingi wanampa shinikizo.
Kiwango cha pressure cha Trump ni kikubwa
kikubwa kuzidi China, japokuwa wote wanaumia kwenye hili. Lakini wakati huo utaona kuwa mfano Jumatano mpaka Ijumaa Irani aliruhusu takriban meli karibu 30 zimetoka na nyingi ni za China ambazo zimekwenda. Kwa hiyo utaona kuwa China yeye angalau, yani unajua una njaa, wote tuna njaa, lakini mwenzako angalau anapiga hata mlo mmoja. Sasa wewe hupati, unapata baada ya siku 3.
Sasa tukiachana hili la China, Rahby, hebu tuangalie hili jambo la mlipuko wa Ebola. Kimsingi ni jambo ambalo hata sisi wa Tanzania linatuhusu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu visa vimeonekana zaidi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
kweli,
WHO imetoa tangazo kwamba hii sasa ni dharura na ni hatari ya kimataifa. Na mpaka sasa hivi katika mlipuko huu wa hivi karibuni imesababisha vifo vya watu 88 na wengine 300 inashukiwa kwamba wameambukizwa Ebola. Ebola imekuwa back and forth, inakuja inapotea, inakuja inapotea.
Na chanjo
Ni janga ambalo bado halijapatiwa ufumbuzi jinsi ya kukabiliana nalo, sio?
Nashindwa kusema moja moja kama haijapata ufumbuzi, kwa sababu ukiangalia taarifa mfano za hii Ebola ya sasa, hiki kirusi cha sasa wanasema kuwa si katika aina ya virusi ambavyo vimepita, kuwa hata kukigundua ni kazi na hiki ni katika kirusi ambacho hakina chanjo. Kwa taarifa, ukirudi nyuma utaona kuwa virusi vya Ebola vya nyuma vilikuwa bado vimeshafahamika vina aina gani na vikapewa chanjo na rahisi kuvigundua. Sasa ukifuatilia taarifa unaona kuwa nchi tatu za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda na Rwanda zimechukua Kenya, Rwanda na Uganda zimechukua tahadhari za awali kulinda mipaka yake kuhusu hili swala. Nina mashaka kwa sababu hata sisi tunakutana na Kongo, unajua upande wa pili wa Kigoma huko upande wa pili huko. Sasa tahadhari zetu zikoje? Na hii imekuwa sijui niseme nini, ni manake unajua mimi toka nasoma primary Ebola naisikia. Inakuja inakwenda Kongo, Angola. Sijui yani ni ugonjwa kama umekosa suluhu. Naweza kusema vile, lakini muhimu tahadhari, kwa sababu tuna share baadhi ya maeneo na tunaingiliana na hizi nchi ambazo zinakuwa hivyo, na ni ugonjwa ambao unaambukiza. Muhimu tahadhari.
Na kwa hiyo unawaambia nini wafanyabiashara? Unajua kuna wafanyabiashara wanasafirisha mizigo kwenda Kongo, watu wanasafiri kwenda Kongo na kurudi. Vitu gani ambavyo wanaweza
Unaweza kusema kuwa wafanyabiashara wanaweza wasijali sana hilo, kwa sababu watu wako kwenye business, na inapotokea kitu kama hiki kuwa utaona wao wataanza kuchukua, yani kwa mtu anayefanya biashara tahadhari ya kwanza ni kuwaza kuwa mamlaka ikiwa itafunga sisi tutapitia njia gani zingine. Hiyo anaona kuwa. Kwa hiyo tahadhari kubwa hapa ni za mamlaka, sio za hasa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wao wanachoangalia ni maslahi yao. Kuna wakati hawahisi kama kuna tishio lolote, na huenda hata tangazo litapokuja kuwa jamani, mipaka tumeigusa hapa, watu watalalamika, japokuwa wanaona kabisa na tangazo kuwa kuna tishio ambalo kuwa linaweza likatoka sehemu moja kuhamia sehemu ya pili na likatuumiza.
Sasa kabla sijamaliza tupate update ya makubaliano ya kumaliza vita. Turudi kidogo Mashariki ya Kati ambako tumeona vyombo vya habari vya Iran vikieleza kwamba Iran yenyewe inasema kwamba hakuna jibu la maana ambalo limetolewa na Marekani mpaka sasa kuhusu usitishaji wa vita na kumaliza kabisa mapigano, na wakati huo huo bado kuna mashambulizi yanaendelea kule Lebanon yakiwalenga Hezbollah, na bado pia sakata la Hormuz bado halijatolewa ufumbuzi na vitu kama hivyo. Mpaka sasa hivi nataka tujue tu status ikoje kuhusu kinachoendelea, usitishaji wa vita, lakini pia hatima ya vita inayoendelea huko Mashariki ya Kati.
Usitishaji wa awali ulikuwa April 8. Mazungumzo yaliyovunjika Pakistani yalikuwa ni April 11 nadhani mpaka 13, 11 kati ya hapo. Toka baada ya kuvunjika ya April hiyo hakuna mazungumzo yamefanyika. Imekuwa tu ilitakiwa waende Pakistani, walitakiwa waende Pakistani wakati ule. Irani hawakwenda. Sasa kuna kile ambacho ninakizungumza kila mara, na mimi na wewe tumejadiliana sana hapa kwenye mgogoro mfano wa Urusi na Ukraine. Niliwahi kukuambia kuwa hakuna suluhu ya mgogoro huu bila kupunguza matarajio. Wewe unataka, mimi nataka, nani ampe mwenzake? Ni lazima tupunguze matarajio. Mimi nilikuwa nataka 10, nitapata 5. Wewe ulikuwa unataka 10, utapata 5. Hauwezi ukapata 10, mimi nipate 10. Tutapoteza. Sasa ukiutazama huu mgogoro, walipokwama ni kuwa nani anaondoa matarajio. Irani analeta dimandi zake zote zile zile kila muda. Marekani naye analeta zile zile kila muda. Yaani hakuna ambaye anakubali kuwa bana, mimi napunguza matarajio, angalau tujaribu kulitatua hili swala. Sasa kama wote hamtaki, na Trump jana akawatishia akawaambia tena tunakuja kuondoa ustaarabu wote. Kitu kimoja ambacho tunakizungumza na nakizungumza mara nyingi kuwa, na amekizungumza waziri huyo wa mambo ya nje wa Irani kwenye interview ya juzi, alisema kuwa hakuna suluhu yoyote ya kijeshi itatatua huu mgogoro. Ni kweli, hakuna suluhu yoyote ya kijeshi inaweza ikatatua huu mgogoro. Huu mgogoro utatatuliwa kwenye meza. Meza ipi? Meza ambayo itasimama kwenye mizani ya haki. Yani,
na meza hiyo tunaipata wapi? Beijing, Istanbul, ya Ankara?
Ni lazima wakubaliane.
Islamabad.
Ni lazima wakubaliane. Bado Islamabad anaweza kuaminika kwa pande zote, lakini pia hata Uchina anaweza akaaminika kwa pande zote kwenye mizani ambayo inaweka haki. Wewe chukua kitu kimoja kuwa wakati Trump yuko China, taarifa ambazo zilitolewa na White House, taarifa mbili, kuwa China imeungana na sisi kuwa lazima mlango ufunguliwe. Ni kweli. China imekubaliana na sisi Irani hatomiliki nyuklia. Ni kweli. Lakini hiyo taarifa ilitolewa na White House baada ya Marekani, baada ya Trump kuondoka, China sasa wanatoa taarifa katika maelezo hayo hayo kuwa tunakubaliana kweli Hormuz ifunguliwe, Marekani aondoe blockade yake, lakini swala la uendeshaji wa Hormuz hatujui nani ataliendesha. Tayari inakuwa ni bracket hapo. Swala la pili wanasema kuwa Irani hatomiliki nyuklia. China wanaungana na hilo wakasema yes, tunaungana kuwa Irani hatomiliki nyuklia, lakini kama Uchina tunaunga mkono mpango wa nyuklia wa amani wa Irani. Swala jingine hapo linabaki kuwa wapi? Kwa hiyo ili tutoke hapa tulipo, unajua huko mtaani, unajua yani vile tunavyoumia. Na huwezi kunasibisha kusema kuwa tunaumia, dunia nzima ipo kwenye hiyo, yani dunia nzima inaogelea kwenye hicho kitu, kuwa kuna wengine wanaumia zaidi kuliko sisi vile ambavyo sisi tuna. Leo 100,000 unapata lita ngapi? 24?
Yeah.
Lita 24.
Kitu kama hicho.
Hebu piga 100,000 lita 24 ya mafuta, unakwenda wapi? Na utanunua kiasi gani? Unatumia gari aina gani? Yani haya, tuko kwenye kuumia hiko. Sasa wakati tuko kwenye kuumia huko, bado watu wameshindwa kufikia makubaliano. Unajua kama tutaenda hivi wiki mbili zijazo, inaakisi bei ya mafuta mwezi ujao. Umeelewa? 5,000 tutainunua lita.
Hapo ni mwendo wa kutafuta gesi sasa.
Yani sasa hiyo ni mwendo wa kutafuta gesi. Hiyo installation ya gesi yenyewe ina cost pesa nyingi, sio rahisi kwa mtu kushift. Hapa ni labda turudi kwenye bajaji. Yeah, baada tutakuwa tunapishana tuna bajaji na bodaboda kwa kiwango kikubwa kwa sababu haiwezekani. Leo mjini unajua ukitembea foleni zimepungua. Kwa sababu hakuna, na dunia kote imekuwa hivyo, sio yani matumizi yamepungua dunia nzima. Huwezi kulaumu kuwa hiki kinatokea wapi, hiki kinatokea wapi. Haya ni maumivu ya ulimwengu mzima tunakopitia kuwa no, yani kwa sasa tunachotakiwa sasa kupiga kelele kama dunia kuwa hatutaki hii vita. Yani tusiwe kwenye upande sijui hatutaki hii vita, malizeni ili turudi angalau tuweze kupumua kwa sababu tunaumia.
Bana, shukrani sana IBRAHIM RAHBY. Asante sana kwa uchambuzi ambao umetupatia. Ni IBRAHIM RAHBY ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa.